Timu ya kwanza inalipwa, iko kasi, imepewa kakitu. Timu ya pili ni ya hooligans, goons, wamepata advantage ya kuipa, wanaingia ndani. Timu ya tatu ni wale watu washenzi, hawajui kitu, wakiona watu wanakimbia kimbia wanafuata. Hao ni joyriders. Yaani watu ukisikia tu kimbia kimbia. Sasa hii maandamano hii, ukweli ni kwamba iko na wenyewe, si Gen Z. Hawa ni watu wa mkono wanaandikwa kufanya kazi, lakini hawajui. Hata ukiwauliza saba saba ina maana gani, atakwambia saba mara mbili. Hajui ni maana gani. Yeye ako pale kufanya kitu hajui. Watu wanalipwa kuburuka serikali ya Mheshimiwa William Samoei 10 bila break, na tumeamua tunamuongezea 5 akule 15. Upende usipende, tuliamua na ni hivyo. Sakaja tena ni 10 bila break, na hapo mbele tutafikiria tena. Hapa tupembelezi. So kama unataka kusumbua serikali ya Nairobi, serikali ya Kenya, my friend, utaumia sana, maanake hapa tulijipanga kitambo.
Hakuna kitu kama hiyo bana.
Hawa watu ambao wanapanga kufanya coup, kupindua William Samoei, mwenyewe ameamua nitadili na nyinyi.
Ah.
Ameamua nitadili na nyinyi proper.
Point of order, point of order bana. Point of order. Serikali.
Wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Sheria ya Kenya inasema mtu aende tamu ngapi?
Mbili.
Na akirudi ya pili aendi bure, lazima mtu ampinge. Kama anatembea atamshinda.
Ah, uone. Sasa hiyo.
Sasa Mr. Speaker, nashindwa, mwenzangu amenikatizia kuongea na hana cha kusema.
Nimekuambia sheria ya Kenya mtu anaenda tamu mbili.
Tumesema hivi, serikali ya Ruto ni miaka 10 bila break, hapo ni sawa. Sakaja the same. Lakini mambo ya maandamano, kuna watu ambao wana uwezo wanajificha nyuma kutishia Ruto. Na amewambia my friend, niko na nyinyi. Saa hii Gachagua amekimbia kwenda Amerika, anaimbia kwaya na wanawake wanasema eti oh, ameenda pale kutafuta kushitaki Ruto.
Kwani wanawake sio watu bana?
Kushitaki Ruto wapi? My friend, William akiingia, William akiingia.
Point of order. Ah, anaongea vibaya bana. Hiyo ni mbaya, point of order. I withdraw, point of Speaker time eh.
Honorable, and apologize and you make a conclusion of your time because your time is now up.
Anadhalalisha wanawake bana.
Mr. Speaker, I'm sorry, I apologize and withdraw, lakini mnanihangaisha sana.
Hapana.
Serikali ikiongea mnachemuka.
Speaker time bana, unakata nini hawa watu?
Sande tulia. Serikali tuko tunafanya kazi, hatupembelezi. William ameamua hao hizi mnaziponza hawa ni kuswaga miguu.